Okay, tuangalie uchambuzi leo kwenye EURUSD. Tunaona kuwa market imefika kwenye eneo ambapo kulikuwa kuna previous low, lakini tumeona kuwa imefanya stop hunt kwenye ile eneo kwa sababu watu wengi ambao walibuy kwenye ile eneo possibly waliweka stop hunt, so waliweka stop loss chini kidogo ya ile eneo. So kwa hapo watakuwa wamechukua stop loss, na tunachokitegemea tukichukua Fibonacci yetu tukifanya confirmation, tunaona kuwa from kutoka kule juu mpaka hapo chini tunaona kuwa imefanya retracement kwenye 0.5, lakini pia tukiextend Fibonacci tunaona kuwa tumefanya retracement kwenye 0.618, lakini tumefika kwenye eneo ambalo lina support na market imeanza kuliheshimu hilo eneo vizuri. So possibly tunachokitegemea ni soko liendelee kubounce juu, lakini pia tukichukua Fibonacci from kutoka kwenye hii move mpaka hii move hapa chini, ili tupime retracement ambayo tunaweza tukaitegemea. Tunategemea retracement ije hapa kwenye neckline ambapo ni 0.5 kama soko litaendelea kupanda juu, kama itafanya retracement, hicho ndio kitu ambacho tutakitegemea soko lifike kwenye hili eneo. So tushuke tena kwenye daily time frame tuangalie soko lipoje kwenye daily time frame. Kwenye daily time frame tunaona tunapata hii candlestick ambayo ni bearish candlestick ambayo ina suggest kwamba tutaendelea kwenda chini kwa sababu tulifanya retracement kwenye kuja kwenye hili eneo hapa kwenye neckline ambapo market imefanya rejection vizuri, lakini pia watu ambapo watakuwa nafikiria wataona kwamba hii ni bearish flag, lakini pia market maker naye anafikiria kivyake. So kutafuta hela kwenye hii pattern, tunachokifanya huwa tunasema market ita fill in hii candlestick. Hicho ndio ambacho tunakitegemea kwenye Euro USD. Lakini pia tuangalie traders wapoje. Ukiangalia change in shorts kwenye weekly, unaonekana watu wengi wameanza kusell possibly kwa sababu ya recession, kwa sababu labda kuna NFP kwenye hii wiki. Kwa hiyo watu wameanza kusell na watu wengi wameanza kufunga longs. Kwa hiyo market maker anachokifanya ataenda opposite na wao, so possibly tunachokitegemea tupate entry ya kwenda juu ku fill in hii wiki. Lakini pia kwa ambao watafikiria kusell, tunategemea kama market itapanda huku juu itakuwa ni opportunity nzuri zaidi kwa ajili ya kusell ili kwenda chini, kama kuna possibly ya kuendelea na recession possibly, na target yetu ya weekly tutashuka nayo huku chini. Lakini ukitaka kupata entry nzuri zaidi unashuka kwenye 4 hours. Kwenye 4 hours ndio tunaona kuwa tuna hii pattern ambayo inaonyesha vizuri kwamba hapa tulikuwa tuna hii trend line. So kwa wiki inayokuja kama tutaendelea kufuata trend line yetu, possibly tutapanda juu mpaka maeneo haya, then Ijumaa kwa sababu kuna NFP inaweza katokea chochote, tunaweza tukaendelea kushuka possibly mpaka kwenye hizi lows tena. Kwa huo ndio uchambuzi wa EURUSD. Kwa uchambuzi zaidi endelea kufuatilia Safari FX.